Karibu Tuzo Online.
Leo Pantev, mimi nafikiri kila mmoja ameona, ameleta mabadiliko, spirit imeongezeka, one touch, one pass, one touch, one pass. This is football. Naumia Singano?
Hapana.
Naona kama sura yako Singano imekosa nuru.
Amekosa nuru.
Mikoi,
Singano, kuna muda mwingine si kila jambo usurutishwe kulikubali. Usisubiri shuruti usurutishwe. Fanya maamuzi kwenye nafsi yako, usisubiri shuruti. Sasa kuna watu wengine wanasubiri shuruti wasurutishwe, na sisi Simba tuko tayari kuwasurutisha ili wakubali.
Mikoi una Africans ikivuka hatua ya makundi. Kuna mchezo marudiano.
Sitamani kuiona inavuka kwenye makundi, sitamani.
Kwanza uliiona performance yao lakini
Sitamani kuiona kwenye makundi. Ila natamani kuiona endelee kuwepo Tanzania. Lakini sitamani kuiona kwenye nini? Kwenye makundi.
kwenye makundi. Kuna sababu.
Kwenye mashindano ukicheza peke yako kuna raha yake. Ukubwa wako unazidi kuongezeka na watu wanazidi kuwatambua. Kwa hiyo mimi binafsi niseme Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ananisikia. Tubaki sisi.
Kipenzi chako Romain Folz wamemwondosha bana.
Wamemwonea. Wamemwonea. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Moja katika walimu ambao walikuwa walimu wazuri na walimu bora, Folz kumuondoa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nafikiri kumuondoa Folz sio suluhisho ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Kumuondoa Folz sio suluhisho.
Sio suluhisho Dar es Salaam.
Suluhisho ni nini?
Aliyelala usimwamshe.
Kwa mnataka endelee kupoteana.
Ukimwamsha utalala wewe.
KISUGU wanasema wamechana na timu dhaifu sana ile Nsingizini.
Hakuna timu dhaifu Mavara, ngoja nikwambie.
Mechi moja tu tayari mjini hakuja poa.
Ngoja nikwambie Mavara. Mavara, hakuna timu dhaifu inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Haipo.
Ndio maana mmejipigia tatu tu.
Nsingizini tuliocheza nayo ni mabingwa Uswatini ambao zamani ilikuwa inaitwa Swaziland.
Lakini KISUGU ukiangalia
Mavara, ngoja nikufundishe. Tena inawezekana mwaka huu 25 26 tumekwenda kupata matokeo madogo pale Uswatini. 2018 pale kuna mtu alichezea 4
2000
na 18.
si ndio maana dhaifu KISUGU.
Kuna mtu ngoja, no. Kuna mtu pale alichezea nini? Alichezea 4. Kwa hiyo kama leo unaamini na unasema kwamba Nsingizini dhaifu, nenda kaambie kafu kwenye mashindano yao wameleta watu dhaifu.
Sasa mechi moja.
Na ukizungumzia Nsingizini dhaifu, pia iko timu imetoka Tanzania dhaifu, imefungwa nje ya nchi. Sema nayo dhaifu.
Kwa maana Yanga ni dhaifu.
Unasema wewe.
Mechi ya Yanga tuliangalia na Silver, performance ile ya Silver na Nsingizini.
Twende sasa kwenye historia ya Silver.
Tuachana na historia.
No. Nasema hivi, twende historia ya Silver, twende tukaangalie historia ya soka la Malawi. Tunakubaliana kwamba Silver wamecheza na timu dhaifu. Mavara.
Hatuwezi kusema Yanga ni dhaifu
No, Mavara, nasema hivi, anayefungwa na anayeshinda, Mavara nani dhaifu?
anayefungwa.
Kwa hiyo tunakubaliana Yanga dhaifu kafungwa?
Hatuwezi kubaliana kwa si mechi moja.
No, Mavara ngoja. Ngoja Mavara ngoja.
KISUGU ni mechi moja.
Mavara, tunafanya interview. Watu waende wakaenjoy wakasikilize tunachozungumza. Twende step by step. Mimi nakubaliana na wewe. Wako wawili wanashindana. Kati ya wawili wanaoshindana, atakayeshinda na atakayeshindwa. Nani dhaifu?
atakayefungwa.
Atakayefungwa.
Kwa hiyo tunakubaliana Silver na Yanga nani dhaifu? Mavara, taja uchukue hela saizi nikugonge mayai mimi.
Hatuwezi. KISUGU ni interview yangu lakini nisikilize mimi. Ndio si nakuhoji mimi.
Kwani wewe unakuja kunioji mimi hapa? Kama msikitini mimi na wewe nani imamu? Kama kanisani mimi na wewe hapa nani mchungaji?
Mimi ndo naye, kwa hiyo wana unisikilize ujibu maswali.
Mimi nakujibu wewe, nakubaliana na wewe. Kama tuna imani kwamba Simba amecheza na timu dhaifu, ili twende sawa, tukubaliane Silver ya Malawi naye kacheza na timu dhaifu.
Watajibu wenyewe hilo.
Kwani aliuliza nani?
Sijajua. KISUGU.
Mavara, kuna muda mwingine nilimwambia mdogo wangu Singano hapa. Nampenda sana. The way kashika maiki sura yake unaiona kabisa. Usisubiri kusurutishwa Mavara. Kuna muda Mavara kubali.
Moja, kukubali ni kukubali Simba ubora na uwezo wake. Mavara,
Utofauti Kisugu, mmekuwa na makocha miaka yote, sasa amekuja meneja. Kwa namna ambavyo unatazama, umeona utofauti ni upi?
utofauti mkubwa.
Wa kwanza
One touch, one pass.
kwa meneja.
Yes. Chukua pasi ya kwanza, weka kwa mtu, kimbia. Football ya kisasa ndio inachezwa hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ule uteja na Yanga utaisha sasa?
Tunazungumza wakati ukifika sasa hivi tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika Mavara.
Kwa sababu ya mechi moja tu ambao
Nasema tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika, tunazungumzia Simba kashinda 3, tunazungumzia Dar es Salaam Young Africans kafungwa.
hata Azam pia alishinda.
Yes, nimewapongeza Azam.
Kwa
Wamekwenda kuonyesha ubora, wamekwenda kuonyesha ukubwa wao. Kwa maana hiyo tunakubaliana Mavara hapa tuwaseme waliofungwa. Unasemaje?
maana Yanga waliofunga.
Tumpongeze Azam kashinda, tumpongeze Singida Black Star kashinda,
Katoa sare.
Amesare.
katoa sare, tumpongeze Simba Sports kafanyaje?
Kashinda.
Kashinda, tuwaseme Yanga wamefungwa. Unasemaje, uko tayari?
Mwasimange.
Kwa maana wasimangi.
Kwa hiyo Mavara mimi naye tuwasimange leo. Usende kuokota kwa hali.
Mimi sipo. Mimi sipo.
Jana mdogo wangu mpaka namuonea huruma, anaongea mishipa ya shingo inamtoka.
Nani?
Nikamtumia message nikamwambia hali Yanga itakuwa, umri wako bado mdogo. Tafuta sehemu kafanye kazi, hiyo sio timu, itakupa maumivu ya roho tu.
Haujaongea na engineer?
Engineer Hersi, wewe zile hasira za juzi unaweza kumpigia simu?
Kumbe alikuwa na hasira.
Juzi ukimwangalia engineer na Fozi umjui nani mwenye style ya kukasirika. Fozi kaka, engineer kaka.
Foza kaje? Foza kaje?
Mwamba kaandika mkataba kwenye gari.
Nani? Wakati anamfukuza nani?
Engineer Hersi. Hey, pale pale kaandika kwenye message kuanzia leo. Kwanza kamuuliza, message mimi ninayo leo. Umebeba mabegi yako? Fozi akasema bosi hapana.
Foza amefukuziwa kwenye gari.
Kauliza umebeba mabegi yako? Akamwambia no boss, sema mabegi. Akaambia hutakiwi kurudi. Akaambia mabegi yangu, akasema tutakuletea. Mavara lazima seme. Hata kwenye familia yako lazima atokee mtoto mmoja kwenye familia ambaye unaamini kwamba huyu ndio atakayebeba familia.
Ukiwa na maana gani?
Leo hii lazima tuzungumze ukweli. Timu Tanzania ziko nyingi zinazoshiriki kwenye mashindano ya CAF mwaka huu ziko 4, lakini ndio timu moja wataibeba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa maana
Na tofauti yake mmeiona, mechi yake kashinda goli ngapi?
Goli 3.
kashinda 3 away.
Sasa nikupeni siri, kwenye kikao cha jana kimekaliwa maeneo.
Kika.
Kikao gani hicho?
Imekaa timu gani sasa? Maana timu ziko nyingi.
Wao si wamesema wana jasusi, nasi tuna jasusi. Jasusi ameshaleta taarifa. Waandishi wa habari kesho mtaitwa, yawezekana Jumamosi viingilio vikawa bure.
Kwenye mechi ya Yanga na nani? Na Silver.
Yes.
Jasusi lako limekupenyezea mambo.
Kikao kimekaliwa na watu 6, watu wawili wakiwa pamoja, watu wanne wakiwa wanaungana kwenye kikao kwa online.
Mechi bure.
Mtaitwa. Labda kwa sababu tumeanza mimi kutangaza wataona aibu, lakini wataitwa. Wewe meji, jaribu kufikiria leo Mavara. Yanga ile, performance ile, wamefungwa, uweke shilingi 2500, 3000, nani anaenda taifa? Na hawa hawana kalba ya kwenda mpirani, hawana kali ya kwenda mpirani kwenda kushabikia timu yao. Yanga hawana. Mimi ni washauri na ni mshauri rafiki yangu Engineer Hersi. Waingize watu bure.
Mikoi
Ngoja Salome, na maneno nataka kusema hapa, mbona kimbia kimbia au ndo wale wale afuti kafuti kafuti.
Muda wa chai pia, lakini tunaenda kunywa na chai pia.
Mngejua mngekuja kuniletea mic leo.
Sasa tumeshazungumza Kisugu, lakini amependeza na miwani.
Kwanza mbona hujanisifia nimependeza?
Shilingi ngapi hiyo?
Mikoi.
Yaani sasa hivi kupitia msemaji wetu, jezi nyekundu tutavaa tukiwa nyumbani. Jezi nyeupe tutavaa tukiwa ugenini. Siku tukishinda asubuhi tunaamka na jezi za blue. Sasa malbaza.
Ndio ulichokifanya. Mikoi, inaonekana kama amewatoa Young Africans kwenye hizi mbio za kwenda hatua ya makundi, lakini ukitazama ni goli moja tu ambalo wameruhusu, na inawezekana kwa Mkapa kuja kufanya zaidi na kwenda hatua inayofuata. Nini hasa kinakuaminisha kwamba Young Africans hawana nguvu ya kufunga magoli mawili na kuendelea katika ardhi ya nyumbani?
Moja, performance yao imeshuka.
Ya kwa maana timu nzima.
Yes. Pili, nendeni mkaangalie registration ya Dar es Salaam Young Africans mwaka huu. Lakini tatu, unakwenda kumfunga Salva, mwalimu nani?
Mwalimu si yuko pale Mabedi?
Yupo pale.
Yuko Patrick Mabedi ambao ni kocha msaidizi.
Niwape siri leo, niwape siri. Niwape siri. Moja ya sababu ya Yanga kupoteza Malawi ni kocha msaidizi wa Yanga.
Kwa kachomesha. KISUGU kachomesha.
Nawekeni hiki nitakachokisema kiwe shahidi, na hapa taarifa nilizokuwa nazo nakuja kuwachomesha goli mbili nyingine.
Huyu Patrick Mabedi.
Yes.
Sababu hasa ni nini?
Moja, wa Malawi wanapenda nchi yao, wanapenda timu zao zifanye vizuri.
Kumbe ni Malawi huyo.
Kwa sababu ni Malawi kwa wamekuja. Kwa hiyo suluhisho ni nini KISUGU? Wamtimue.
Yule goalkeeper wa timu ya Silver ya Malawi na yule kocha msaidizi wa Yanga, mtoto wa mkubwa na mdogo kwenye tumbo kuzaliwa.
KISUGU.
Kwa hiyo KISUGU.
Kwa hiyo yeye anachoamini Silver ikishinda Malawi imeshinda.
Na yeye ameshinda.
Kwa hiyo wafanyaje kwanza? Kwanza wafanyaje? Wamtimue na yeye.
Ikiwezekana wafanye hivyo.
Wamtimue. Watakuja kumchukua meneja wenu Pantev. Pesa si ipo ndugu yangu.
Na huyo kocha mkuu anayeongea naye waangalie, hajawahi kufundisha timu kubwa, ana asili sana kunyanyua vipaji, sio kufundisha timu kubwa. Umebugi nako, nawaambia waachane naye.
Huyo kocha anakuja Yanga.
Yes, yuko kocha amezungumza naye.
Ushamjua?
Yes.
Nani?
Nataka nikutajie shehe.
Niambie hata nchi basi.
Ana asili ya Kiarabu. Anatoka katika nchi ambayo haina sifa sana kisoka, wamekuwa miaka miwili mitatu.
Kwa unavyoona pale Yanga ni shida ni kocha, wachezaji au ni nini?
Alalayo simwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba,
Heshima.
niwaombe sana mashabiki wa Simba, tunapokwenda taifa siku ya Jumapili, huu ujumbe kwa Simba nzima, twende na confidence, tusiende na over confidence. This is football.
Lolote inaweza kutokea.
Mufulira Wanderers walitufunga goli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika uwanja wa Uhuru, lakini tumekwenda kwao tukawafunga goli 5. This is football. Na niwahusie wana Simba, kazi hatujamaliza. Tumecheza dakika 90 tu ambazo tumecheza Uswatini. Kwenye football chochote kinaweza kutokea.
Kutokea.
Lakini moja, kuhakikisha timu inakwenda kufanya vizuri zaidi, kuona mashabiki wa Simba tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
Okay.
Niwaombe sana viongozi wa Simba, uhalisia wa mambo wanayojua, waende wakaweke kiingilio reasonable ambayo kila mwana Simba atatakuwa nafasi kwenda kuishangilia Simba yake. Twendeni tukajaa katika uwanja Benjamin Mkapa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kwenda kuanikiza kwa wachezaji wetu, kuhakikisha wanakwenda kupambana jasho na damu, timu iweze kufanyaje? Qualify. Lakini sababu ya pili, mashabiki wa Simba tuna deni. Kama mtakumbuka mechi ya kwanza Champions League, Simba anacheza uwanja Benjamin Mkapa. Wachezaji wa Simba walicheza kama mayatima bila kuwa na mashabiki wao. Twendeni tukawalipe lile deni. Mavara upo?
Bwana, cha njema ndugu yangu.
Kabla cha njema waambie, la mwisho waambie. Wasipate tabu, yuko kocha pale Yanga anaweza akawasaidia.
Nani?
Kuna mtu mmoja anaitwa Edina Lema.
Kwa hiyo Edina Lema awe kocha wa senior team.
Yes. Amefundisha biashara yule. Kiwango chake kilikuwa kizuri.
Kwa hiyo wasitafute kocha mwingine.
Hivi wewe unaamini yule Fozi alivyoondoka na Edina Lema nani ana vyeti?
Folz alikuwa na vitu vingi.
No. Edina ana uwezo mkubwa.
Kwa hiyo wamchukue Dina.
Yes. Mimi nafikiri moja katika wanadamu ambao wanapenda sana kushauriwa na kuchukua ushauri, Engineer Hersi Said.
Wachukue ushauri wako.
Kwa hiyo wamchukue Edina Lema
Namshauri sana mchukue Edina Lema.
kuliko hawa makocha wengine.
Kutianga tianga mpongo tewe. Kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo, kutianga tianga mpongo tewe. Kuibalange mikongo.
Sema una mudi sana KISUGU leo. KISUGU, kabwe na hii jezi sasa.
Asante. Ah, we jezi na mpalo ule wewe uone.
Na nayo unamka nayo.
Si ya kwangu. Jezi ya kuskani. Lakini Simba wamekwenda kuzidisha usalama zaidi katika upande wa football, kwa sababu siku zote tunazungumza kwamba sisi ndio wenye dhamana kubwa katika upande wa football katika bara la Afrika, hususan katika Jamhuri ya Muungano.
Wa Tanzania. Nafikiri kila mmoja anajua timu ziko nne ambazo zimepata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, kwa maana kwamba mbili ziko Champions League, mbili ziko shirikisho barani Afrika. Sisi Simba tunachokiamini, Tanzania hata zikitoka timu 10, lakini tunajua kwamba sisi ndio tuna dhamana kubwa ya Mama Samia kwenda kuisimamia nchi kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika upande wa swala nini la football. Leo nchi imekuwa na amani kubwa. Leo Simba anaendeleza kuonyesha ukubwa wake kwamba ni timu ambayo imetoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja ameshuhudia, kila mmoja mchezo ameuona na kila mmoja ameridhia kuona namna ambavyo taifa linabaki katika michezo kwa upande likiwa salama, hali ya kuwa likiwa na watetezi wa kweli ambao wanaweza kuipambania nchi kwenye jasho na damu, hususan katika swala la michezo. Leo naangalia hata nyuso za waandishi wa habari zimekuwa na bashasha, zimekuwa na tabasamu, kwa sababu na imani kwamba content wataendelea kuzipata, lakini pia wataendelea kuona namna ambavyo Simba Sports inakwenda kufanya vizuri hususan katika Champions League.
Kwa mara ya kwanza mnaishuhudia Pira Pantev baada ya kuwepo na michezo ya kirafiki, lakini final mnamshuhudia aina gani ya kocha ama manager uliomshuhudia kwenye mchezo ambao mutazama hapo jana? Kikosi ambacho alianza nacho, wengi walianza kuibuka na maswali, lakini baadaye kila mmoja akaelewa nini hasa kocha alikuwa anakihitaji.
Ya, kwanza niseme kuwepo kwake katika Simba si kwa bahati mbaya. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Tuna management makini, management ambayo dhamira yao na nia yao kuiona Simba inakwenda juu zaidi katika bara la Afrika. Wakati kuna watu walijaribu kutangaza kwamba mwalimu hana vyeti, meneja wa Simba hana vyeti, lakini sisi tulikaa mbele ya kamera na kumtetea. Tulijua kwamba tumepata mwalimu mwenye uwezo mkubwa wa kuifikisha Simba pale ambapo kila mwana Simba anatamani kufanyaje, kuiona. Leo hii sio story tena, umebaki uasilia. Kila mmoja ameshuhudia wiki moja ya meneja wa Simba, Simba imekwenda kubadilika. Imebadilika kwenye uchezaji, imeongezeka kwenye spirit ya upambanaji, na matokeo yake tumekwenda kupata ushindi wa goli 3 dhidi ya Zingini kutoka Eswatini. Mimi naamini uwepo wake Pantev katika kuikochi Simba, Simba tutafanya makubwa kwenye nchi hii. Mara nyingi nikiongea ninyi waandishi wa habari, kuna muda baadhi ya watu wanaamini kwamba mimi kama ni kituko. Kuna watu wanaamini kwamba labda mimi sijitambui, lakini ninachozungumza nasema na maanisha kwamba nini nazungumza. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Umetaka atakwenda, hukutaka atakwenda.
Rudia vizuri hapo, Simba.
Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Nini hasa kimekuaminisha KISUGU?
Umetaka atakwenda. Aina ya management tuliokuwa nayo, aina ya mwalimu tuliokuwa naye, aina ya wachezaji tuliokuwa nao, aina ya mashabiki tuliopo kwenye Simba Sports. Slogan ya Simba inasema Simba nguvu moja. Mimi naamini kwa slogan hii ya Simba nguvu moja na tulivyosimama kwenye umoja, Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na neno nguvu moja ni neno la maana. Juzi mdogo wangu Ally Kamwe kapata akili. Ninyi waandishi mliokuwepo wamefanya interview, anaambia wana Yanga ili tukitaka kufanya vizuri basi lazima tusimame kwenye nini? Kwenye umoja. Maana yake slogan ya nguvu moja ni slogan ina maana kubwa katika jamii. Sisi kama Simba tuendelea kusimama kwenye nguvu moja, na inshallah mimi naamini matamanio ya Simba na matarajio ya Simba yanakwenda kutimia mwaka huu. Tumempata kocha wa aina yake. Nyinyi mmeona spirit ya wachezaji wa Simba namna ambavyo wafanyaje ilivyobadilika. Leo hii tumezoea sana walimu wengi wanapofundisha wanakwenda na makaratasi. Mwalimu wa Simba au manager wa Simba yeye ananyanyua tattoo zake tu hizi. Tap. Alafu anamuita Kibu anamuonyesha. Mfumo unakuwa kwenye tattoo.
Mfumo tatu ya aina gani?
Mfumo wa Simba sasa hivi unakuwa kwenye tattoo. Mwalimu anamuita tu Eli Mpanzu, akija tu Mpanzu anamuonyesha vidole tu. Yaani mfumo mwalimu anautengeneza kwenye bega lake. Kuna muda mimi nilitegemea Salome, wallahi niseme ukweli, Mungu shahidi, nilijua zile tattoo urembo.
Ulijua zile tatu?
Kumbe mifumo ya Simba ya yule mwalimu inatoka kwenye tattoo zake.
Hii umeitoa wapi KISUGU?
Jana nyinyi bila kwenda kumwangalia, kuna muda Morris Abrahamu anaingia, aliitwa, alivyoangalia mwalimu akanyanyua mguu.
Lakini
Mwalimu anataka kufungua viatu, kumbe anaonyesha tattoo.
tatu.
Zile tattoo ukiangalia tu kumbe anaambiwa unachukua one, una control ya kwanza, ya pili unafanyaje? Unaachia. Nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Nimpongeze sana mwekezaji wa klabu ya Simba, makamu mwenyekiti wa bodi. Wametuletea mwalimu sahihi, mwalimu ambaye mimi naamini tarehe 29 atawashuhudia Watanzania wanakwenda kutiki.
Kuna mwalimu nasikia hayupo.
Mikoi KISUGU, sio kwamba ni mapema sana kuzungumza hili, mechi moja tu inatosha nyie kuamini kwamba huyu meneja ni sahihi kwenye kikosi cha Simba?
Mpira ni mchezo wa wazi, hauhitaji subira. Subira unahitajika katika mambo mengine, sio kwenye football. Na kizuri huwa kijifichi kinajionyesha mapema. Hivi nani asiyeamini kwamba Simba jana performance yake imebadilika kwa asilimia kubwa? Nani? Nani amini? Leo hii kuna Simba jana anacheza anaitwa Nangu. Kwanza ndio mechi ya kwanza kwenda kucheza international game katika mashindano makubwa. Nilisikiliza interview yake kwa umakini, kuna muda nilisema huyu jamaa alichozungumza anamaanisha. Anasema wakati mwalimu anamwita anamwambia kabisa, Nangu leo unaanza. Yeye mwenyewe pressure ikawa juu, mwalimu akamwambia usiwe na pressure, nimekuamini na uwezo mkubwa, nenda kacheze. Wako mashabiki wengi wa Simba, niseme tu, baada ya kuona ile list ya first 11, kumuona Nangu yuko pale, kuna watu kidogo misemo ikaanza. Lakini tuna master plan, tuna manager ambaye no, mimi wa siku zote na imani sana na wachezaji wa Simba 100%.
Hakuwa mmoja wao?
Yaani mimi leo ikatokezea hata we Salome, management ya Simba wakakupa mkataba kuitumikia Simba, na imani viongozi wa Simba wameona kwamba wewe una kitu kuisaidia Simba Sports.
Simba
Mikoi, tuangalie performance ya Kibu Dennis. Anaingia kipindi cha pili anaweka kambani mabao mawili. Huyu ndio Kibu ambaye tulikuwa tunamfahamu.
Yes. Mimi naamini Kibu Denis ni yule yule wa mwanzo mpaka wa sasa. Kuna muda watu wengi wanatamani Kibu Dennis aingie afunge, hata mimi. Lakini cha kwanza cha Kibu Dennis yeye mwenyewe focus yake kuangalia sio Kibu kufunga, kuangalia namna timu inapata matokeo. Akipata nafasi Kibu Dennis ya kufunga atafunga, na akipata nafasi ya kutoa pasi atatoa pasi.
anatoa pasi
Jana amecheza vizuri, tunampongeza, na imani ni mchezaji ambaye wa kwanza anaweza kuongoza kwa magoli katika mashindano ya klabu bingwa barani.
Utofauti wa Simba na klabu nyingine za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kimataifa na natumai ndio umeonekana hapa. Simba anaenda ugenini ushindi mabao 3-0. Kuna timu nyingine zimeenda ugenini zimepoteza. Natumai kuna funzo kubwa ambalo analitoa Simba.
Yes, tunaposema sisi ni timu kubwa kwenye bara la Afrika, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kututeua sisi kwa watano kwa ubora kwenye bara la Afrika, hawakutupigia kula, tumefika pale kwa nini? Kwa uwezo. Na jana mmeona utofauti mkubwa kati ya Simba na vilabu vingine kwenye mashindano ya nini?
Ya kimataifa.
Ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini hivi vilabu hivi vinne vinavyoshiriki katika mashindano yanayoendelea ya shirikisho la soka, ukiondoa Simba vinabaki vilabu vitatu. Wana haki ya kimsingi waije Simba nini anafanya kwenye mashindano makubwa.
Waje kuchukua darasa.
Yes.
Na nyinyi mpo tayari kuwafungulia darasa.
Tuache kwanza tucheze finali.
Mikoi KISUGU, huu ni tunasema kwamba amesema sasa hivi Pantev, lakini ukiangalia wachezaji wengi waliosajiliwa na Fadlu Davids. Tuje hapo. Ubora wa kikosi cha Simba unaonekana kuanzia first 11 na walioko benchi. Huu ndio tofauti ambao utaenda kuwabeba kwa kiasi kikubwa sana Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano mingine ya ndani.
Yes. Nimesema hapo awali, ili mfanikiwe lazima msimame kwenye slogan ya nguvu moja. Na naamini mwaka huu tumesajili kikosi kilichokuwa bora. Ila ubora zaidi umekuja kuongezwa na mwalimu Pantev au manager wa Simba. Sisi tunaamini watu wa Simba, Fadlu Davids alikuwa mwalimu bora. Lakini kila mwalimu ana mifumo yake. Kila mwalimu ana utaratibu wake wa kuona namna ambavyo performance ya timu yake inakwenda kufanyaje? Inakwenda kucheza.